Taquluna fi hadha, na huyu mnaye mnasemaje kumuhusu nini? Nipeni mawazo yenu. Wakasema, ya Rasulullah, amma hadha hariyun in qala alla yusma, huyu akisema hakuna mtu atamsikiliza, na huyu akienda kumwombea mtu huyo mtu hasamehewi, na huyu akienda kuposa pahali hawezi akapewa mke kwa sababu ya mazingira yake. Wamemuona anatembea labda kwa miguu, kanzu yake kidogo imekuwa na kiraka, au mazingira yake inaonekana ni mtu hohehahe. Bwana Mtume sala salam alipowataka watoe nao comment zao, wakasema huyu ni mtu ambaye hawezi akapata wajhi katika society, katika jamii. Basi sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu kwamba mara nyingine sisi tunakosea hesabu kwa kuwatizama watu sura na kuwatizama watu kipato na kuwatizama watu mazingira yao, alafu tukahukumu kwamba huyu mtu ni wa peponi au ni wa motoni, ni mzuri au ni mbaya, ni mwema au ni muovu, anafaa au hafai, kwa kumtizama sura tu. Tunakosea sana. Mtume akawaambia, yule mliyesema kwamba akisema atasikika, akiposa atawezeshwa, akiombea atapewa idhni, basi yule anashindwa na huyu. Hata wangejaza dunia mfano wa yule wa mwanzo wakaijaza, hawezi kumpita huyu. Nini yake ni kubwa sana. Anataka kuwaonyesha kwamba mtu ni jauhar, na ndio maana hadithi ya Mtume inasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah hatizami sura, hatizami cheo, anatizama matendo yenu. Kwa kijana yoyote siku aliyeamua kwamba sasa natafuta mke ili apate wife asipate knife, lazima awe ni mwenye kuchagua, ikhtiyari ya hali ya juu. Kuchagua kwenyewe atachagua nini? Achague mwenye dini, na mwanamke vile vile achague mwenye dini. Wasiende katika safari yao ya ndoa ikafika pahali ikawa kila mmoja amechoka na mwenzake, anatafuta sababu tu. Nilihudhuria siku moja katika nikah, babu mmoja alikuwa anaoa, mtu mzima zaidi ya miaka 60. Basi katika kule kuoa kwake, mwenzake, babu mwenzake, mtu mzima mwenzake akasema, fulani mashallah ana bahati. Ana bahati vipi? Ah, leo anaoa tena, bora angekufa na mie mke wangu na leo nikaoa na mimi. Yaani mtu anatamani mkewe angekufa eti apate nafasi ya kuoa. Ina maana kuna watu wengine wanataka kuoa lakini wanazuiwa na kwamba mke yupo. Sasa anamuona mwenzake eti aliyekufa. Ndugu yangu Muislamu, mpaka mtu unatamani mkeo afe. Binadamu gani anamuombea mtu mwenzake afe? Na nyie akina mama, kama mtu amefika pahali amekuomba kwa ridhaa zako zote, nataka niongeze mke, huwezi kumwamrisha tukamwambia basi haya oa, kuliko atamani ufe, kwa sababu nafasi yake ya kuoa ni moja tu, kwamba wewe ufe kama mwenzake alivyo. Haya ni mawaidha, haya ni mawaidha na yanatokea katika ulimwengu wetu wa Kiislamu. Sasa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyaona haya, alizungumza katika hadithi mbalimbali. Moja ni ile alipoambia Waislamu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokuja nyinyi mawali, akina baba, yule mnayeridhika naye dini yake, mnayeridhika naye tabia zake. Hapo kashaangalia jauhar, wala hakutizama mandhar. Mtume sasa mkimuona amekuja kuposa, lakini mmedhihirikiwa na dini yake, mmedhihirikiwa na akhlaq zake, basi fazawijuhu, muozesheni. Hapo mmeokota lulu, kwa sababu kitu kikubwa kinachotizamwa katika umma wa Kiislamu ni akhlaq, si kitu chochote kingine. Na akhlaq ndiyo dini. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa. Sasa safari hii sisi wazee ingelikuwa tunaifanya inakuwa ni safari nzuri tamu kwa kuwahimiza watu. Mtu ikiwa anatafuta pahali penye mke mzuri, mke mzuri kwa maana ya tabia, Basi wazee wote watahakikisha watoto wao wanawatunza vizuri katika desturi za sawa, kwa sababu wanajua bila ya tabia mtoto wangu hatoweza kuolewa, bila ya ustaarabu mtoto wangu hatopata mume wa maana, bila ya kuwa na akhlaqi mtoto wangu atakosa kile ambacho kinahitajika kwa kila mwanamke. Hivyo ndivyo itakavyofanya umma wa Kiislamu ulipe umuhimu suala. Na wazee wanaona mbali. Ndio maana wazee wetu wa zamani, ukitaka kuoa wewe kijana, hawakubali kwanza mpaka wajue ni nyumba gani unaenda kuoa. Sio watoto wa leo wa digital wanaonana kwenye Facebook. So humo humo kama kadhi pia anaweza kawepo katika Facebook, ndoa itatimia huko huko, basi anakwisha. Hajawahi kwenda kujua anaishi wapi, mzee wake nani, ametoka wapi. Basi wengine wanasema wanasikia tu sauti katika simu tu, kapiga wrong number simu, ameshika mwanamke, basi ameshampenda kwa sauti ile, ajui ni kipofu wala ajui yuko vipi, basi tu niko tayari mimi kukuoa. Ndio vijana matatizo yenu, ndio maana mnapata knife hampati wife. Na ndio maana bwana mmoja alitoka akaenda huko barabarani akamwona mwanamke mzuri mrembo, basi akatoa mashairi. Moja katika maneno yake makubwa yaliyosajiliwa na historia, anasema niko radhi Mungu achukue sehemu ya umri wangu akupe wewe ili uendelee kuishi. Vijana mkipenda mna matatizo. Umri wangu niko radhi Mungu anipunguzie, kama nitaishi duniani miaka 50 basi achukue 25 akupe wewe uendelee kuishi namna ulivyokuwa mrembo. Hayo ni ya kweli? Hayo sio ya kweli. Na unampa mtu ambaye hujui akhlaq zake zikoje, hujui maisha yake ya ndani yakoje, hujui utakwenda kuishi naye vipi kule. Vijana wa kike waliofanyiwa usaili, waliofanyiwa maulizo siku moja kuhusu habari za ndoa zao, mmoja alisema maneno hatari sana kuhusu sisi wanaume, nalo hili ni tatizo lingine vile vile. Alisema nini? Asema zauji la yahtamu bi illa idha kunna fi ghurfati an-nawm, mume wangu hana kabisa umuhimu nami, hanishughulikii wala ananiona kama ni takataka, isipokuwa akitaka tendo la ndoa ndipo anapokuwa mtu wa kisawasawa. Vijana, haya ni matatizo ambayo asilimia kubwa tunayo. Unamuona mume anakuwa anatoa mashairi, maneno mazuri kama halua, na mke maskini anakuwa kishafahamu kwamba siku akimwona mumewe amekuwa maneno mazuri mazuri, umependeza leo, sijui vipi, anajua huyu sasa anahitaji jambo fulani. Na yeye mke naye pale pale anapachika na yeye yake anayoyataka. Mimi bwana, kama hujaninunulia dress fulani na 200,000 hapa mambo hayawi. Basi na yeye anapachika oda zake na amri zake. Sasa mnaishi hivyo nyinyi, mkiishi hivyo tayari hapo hapana ndoa, kuna ndoano. Hapo hakuna ndoa. Kama kila mmoja anasubiri wakati fulani, anajua mwenzake atahitajia kitu fulani, ndipo apenyeze amri zake na oda zake na mahitaji yake, basi mujue mulipoanziana pale mmeharibikiwa pale pale. Ndio maana Mtume alisisitiza kila wakati akasema, ikiwa mtu anataka apate furaha ya ulimwengu, apate kitu ambacho kinaitwa zaujatun saliha, mke bora, na upande wa mke naye apate mume bora, atasahau kila kitu chake, mambo yote ya ulimwengu, tabu zote, dhiki zote, lakini atasahau kwa sababu mwenzake aliyokuwepo katika safari ile ni mwenzake ambaye anafaa na ni mwenzake ambaye alimchagua. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad haya aliyafundisha, akasema vijana, kuweni waangalifu sana, iyyakum wa khadra ad-diman, jichungeni sana na wanawake wanaoitwa khadra ad-diman. Qalu wama khadra ad-diman ya Rasulullah, ni wanawake gani hao? Mtume alisema almar'atu alhasna'u min manbati su, Mwanamke mrembo lakini anayetoka katika mlango mbaya, koo mbaya, nasaba, yani watu wabaya. Ndio maana wazee walikuwa wanafuatilia, huyu mtoto wa fulani, basi haraka muozesheni, sababu fulani mwenyewe anajulikana, kwa sababu ndoa ina mambo yake ndani. Nyinyi lazima siku moja mtakosana. Sasa mkikosana, reference marji ni wapi? Mnakosana, mnarudi wapi? Mambo ambayo hamkuweza kuyasuluhisha nyinyi wenyewe, basi wazee wataingia kati. Ndio maana wanawake wa zamani akikosana na mumewe tu, akienda kwao kule akae, anarudishwa, rudi huko huko. Mimi nimekosana na mume wangu, hapana, rudi huko mpaka uje pale na mumeo au uje na familia ile, waeleze nini kilichotokea pale. Usione kwamba umekuja pale basi utakumbatiwa. Wazee wa zamani hawako hivyo. Hawa ambao leo tunawadharau hawa wote, angalia wake zao ambao wamewaoa mpaka leo, ukiwauliza hawa, kila mmoja na mke wake ana miaka 40 yuko naye, ana miaka 50, wengine na miaka 35, mpaka wamefanana sura, utafikiri ni ndugu, mtu na dada kwa kukaa. Sisi hapa vijana ukituuliza, kila mmoja atakwambia mimi nishaacha 4, 5, 6, imekuwaje? Yuko rafiki yangu mmoja, yeye kazi yake kufunga vilemba bwana harusi. Ananiambia siku nyingine hapa bwana harusi anakuja baada ya miezi 3 anakuja tena. Miezi 3 tu. Yaani kaoa baada ya miezi 3 anakuja tena, anamuuliza huyu mke wa pili au anasema huyu mwingine, yule tumeshaachana. Miezi 3 ndoa. Sasa kuna haja ya kufanywa semina ulimwengu mzima vijana wa Kiislamu. Tukafundishana, tukaeleweshana kwamba hakuna mtu anayepaswa kuingia katika ndoa na hajaisoma ndoa ikoje. Nani hapa anakwenda kuendesha gari bila kwenda driving, bila kufundishwa? Lazima unaenda school, au hata kama huendi school unakuwa na mwalimu anakuambia kamata hapo, hiyo ni handbrake, ukitoa hapa hiyo accelerator, hiyo ni brake, uskani hiyo, kamata vizuri, usiovertake hapa kwenye kona hapa mlima. Unapata zote taalim za qiyada, baadaye unapata ruhusa. Vipi kwenda kuoa unakwenda kukurupuka tu? Bwana, kesho mimi naoa, nimeota usiku niko na mwanamke fulani bin fulani, naenda nikamposa. Basi unaoa, basi anakwisha. Ndo baadaye unasema ima kama sijafa mimi atakufa yeye, kwa sababu umeingia katika nyumba sio kwa kupitia mlango wake, umeparamia pahala sipo. Kila kitu watu wanasoma kwanza, isipokuwa ndoa. Na vijana wengine maal asaf shadid wanasomeshana maskani, wanasomeshana maskani. Bwana, siku ya harusi ile unajua utakuwa shy shy kidogo, unaona haya, piga bomu, bomu ni bangi, piga. Ukishapiga ile, wewe ukiingia pale utakuwa hakuna kitu chochote kinachokusumbua, mambo yako yote utashughulikia vizuri sana. Siku yake ya kwanza katika safari yake hii anavuta bangi. Amepata wapi? Maskani, wanapokaa vijana, wanapochat group zao hizo, wanapeana mawaidha wao kwa wao. Hizi bangi mnaziona nyinyi ni mbaya tu wazee, lakini vijana wanazisifia. Bwana, siku ile nilipopiga mimi bangi hata baba mkwe mimi sikujali. Baba mkwe ukujali. Ndio maana inafika pahala mtu anamwacha mkewe na baba mkwe na mama mkwe na familia yao yote. Talaka zote nimekupeni. Mpaka baba mkwe anapewa talaka. Sasa alafu huyu atarudi namtaka mke wangu. Baba mkwe atakubali wapi wakati talaka pia yeye alipewa? Kwa vijana, katika suala zima la ndoa ni muhimu sana tuongee, vijana wa kike na vijana wa kiume. Kwa hiyo insha Allah katika siku hizi mbili tatu nitazungumza misingi fulani ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie baadhi ya matatizo ambayo ni current problems, ni vitu ambavyo tuko navyo mikononi. Mimi na wewe sote tunayaona hayo, na wazee tutawasaidia katika hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumbia wanawake na wanawake alipowaumbia wanaume, alitaka kuwe na utulivu. Sasa huo utulivu ni big question mark. Je, upo?
Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah amekuumbieni wanawake ili mpate utulivu, kuwe na huruma, kuwe na upendo. Ndoa yoyote haina utulivu, haina upendo, haina huruma, basi hiyo itafutie jina lingine, usiite ndoa. Rahma, tulivu, huruma. Lazima mume amhurumie mkewe, lazima mke amhurumie mumewe. Na ndio maana Bwana Mtume aliporudi katika Isra na Mi'raj aliwahutubia ahadith, anasema kharaja an-nabiyyu min Eid al-Adha au al-Fitr, Mtume alitoka moja katika Eid hizi mbili, famarra ala an-nisa, akawapitia wanawake. Mtume alikuwa anaweka jalsa maalum kwa ajili ya wanawake, akaenda akasimama akawapa khutba, akamwambia ya ma'shara an-nisa akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaka, fa inni uritu an-nara fa idha aktharu ahlu an-nari an-nisa. Nilikwenda nikaonyeshwa uritu an-nara, nikaona moto huu ambao Allah ameuweka, fa idha bi akthari ahliha an-nisa, nikaona wengi walio motoni ni wanawake. Mtume anawaambia wanawake, nimekuoneni wingi motoni. Akauliza mwanamke mmoja, wabima ya Rasulallah, kwa nini tuko wengi motoni? Kwa sababu gani? Mmoja katika sababu alizowataja Mtume akasema, yakfurna al-ashir, wanawake wanakufuru, hawamkufuru Mungu. Al-ashir maana azauji, wanamkana mume, wanamkufuru mume, yani maana yake wanamkaidi mume. Al-ashir ameitwa mume liannahu yuashiruha, anakaa na mkewe. Kwa hiyo suala moja miongoni mwa mambo yanayowapeleka motoni ni kule kukana na kukaidi na kwenda kinyume na amri za waume zao. Hilo ni moja. Kwa hiyo kuonyesha mwanamume naye ni hatari kweli kweli katika maisha ya mume, ya mke. Anaweza akasababisha mke akaenda motoni. Mtume anamwambia mmoja katika wanawake, je, umeolewa? Anasema naam. Uko vipi na mumeo? Anasema sikati amri yake yoyote maadamu ni katika kheri. Kaambia tizama vizuri, innahu jannatuki wa naruki, mumeo ndio pepo yako na mumeo ndio moto wako. Mtu ambaye anastahiki kuwa pepo au moto sio wa kuchagua tu uende disco umchukue useme ndo huyu. Mke wa kukufanya uwe na utulivu sio kumuona kwenye Facebook au Instagram au katika vyombo vyovyote vingine vya mawasiliano ukasema huyu ananifaa. Na kuna ikhtiyar. Waswahili wanasema ukioa usioe mke, oa nyumba, oa mlango. Kuoa nyumba sio kwamba nenda kufungisha ndoa na ile nyumba, angalia pale alipotoka. Daiman kuna baadhi ya watu wakikosana na wake zao, basi wale wakwe zao daiman wanakuwa pamoja nao wao. Haendi mtu akampa haki mtoto wake, anaangalia haki iko wapi. Lakini kuna watu naona hasa wanakuwa upande mmoja. Subhanallah. Hili jambo limenifanya nishtuke sana, kijana wangu kuniambia, bwana, mimi nitakufa au huyu mke atakufa. Siku moja nimeenda nikamwambia moja mbili tatu, basi kutoka siku hiyo mimi sijachanganya tena, na kwenda tu kama nimevaa viatu vile vya maringi katika miguu yangu, sijui hata ninakwenda vipi, nahangaika, mimi najiona nipo tu katika dunia, sina raha ya maisha kutokea siku nilipomuoa mpaka leo. Natafuta njia, mimi namtafutia sababu huyu, nitamwacha wakati wote. Sasa nikamuuliza, kwa nini hujamwacha mpaka sasa hivi? Anasema nikimtajia talaka anaanguka, anazimia, anapoteza fahamu. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, ina maana huyu mtu amefika pahali kuwa naye hawezi na kumwacha hawezi. Ndio maana anasema nitakufa mimi au atakufa yeye. Maana itafika pahali mimi nitaamua potelea mbali, azimie afe, basi potelea mbali, hapo atakufa yeye.
Na kama hatakufa yeye, mi kuendelea kubaki na yeye, mimi nitakuja kugongwa na gari. Maanake nafanya mambo mara nyingine sifahamu, niko tu katika hii dunia lakini sipo. Hata ibada na shughuli zangu zote sifanyi mimi sasa kama inavyotakiwa, kwa sababu utulivu haupo. Ndugu yangu, unaweza ukaona mtu anaongea peke yake barabarani, tafute mahusiano yake nyumbani yakoje. Unaweza ukamwona mtu anafata furaha kweli kweli, furaha ya maisha, pia angalia mahusiano yake yakoje. Yale mahusiano ya nyumbani yana uhusiano mkubwa sana na maisha ya mtu ya siku zote. Furaha yako inawezekana huko unakoonekana huko imeanzia pale tu, na kwa hakika, kwa sababu almar'atu hiya masdaru saada, mwanamke ndio jungu kuu, panapotoka ile furaha inatoka pale. Sasa pahala panapotoka furaha, sasa wewe mwenyewe lazima utafute ni wapi hapo. Inshallah kesho tutazungumzia baadhi ya vitu nukat muhimu ambazo vijana wetu wakizikamata hizo zitaleta faraja kubwa katika safari hii ya rihlatu zawaj. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.